Ashaddu uqubatan fi dunya an yumsika Allahu lisanaka an dhikri. Ikiwa kuna adhabu mtu afaa aiogope na aione ni adhabu kubwa sana na ni adhabu mzito sana, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aushike ulimi wako, au kataze huno ulimi usiwe na nafasi ya kumtaja yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna neema kama Mwenyezi Mungu kukupa lisanan dhakira, ulimi wenye kumtaja yeye Subhanahu wa Ta'ala sana. Na ndiyo ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipojiwa na swahaba akamwambia kwamba hizi amali mema yamekithiri, mara utasikia hili njema, hili njema, hili njema. Faamurni biamalin atashabbathu bih, mimi nielekeze moja nishikamane nalo, sijui swali hii, swali hii, funga hii, sijui toa sadaka, sijui amrisha mema, kataza mabaya. Yamekuwa ni mingi mambo mema. Mimi nitagulie wewe ya Rasulullah, lipi waliona wewe mimi nishikamane nalo ambalo kwamba litanitosha nikishikamana nalo? Hapa ndio utajua umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, usikauke ulimi wako kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, yani usiate ulimi wako kawa maji maji saa zote, maanake usikauke. Subhanallah, leo badala kutokea watu wakahimiza dhikri, kumetoka watu wa kupinga dhikri. Cha kushangaza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakumwambia nenda katoe mawaidha sana, nenda kasomeshe sana. Yana umuhimu yote haya, yana uzito wake wote haya, lakini alimwambia la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, usiate ulimi wako, kwa maana usikauke ulimi wako, usipinde ulimi wako, saa zote wewe wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa hakuna amali ambayo kwamba yatakiwa mtu ashikamana nayo zaidi sana kama dhikrullah, na ndio kitu ambacho katika Qur'ani mashhuna, Qur'ani imejazwa, mashhunun, imejazwa dhikrullah, ikifuatia siyaki ya dhikrullah na kathira, wadhakirina Allaha kathira fadhkurullaha dhikran kathira. Utaona mara nyingi ikija tumtaje Mwenyezi Mungu sana. Sasa Ibnul Qayyim akasema hakuna adhabu, mateso, balaa, mtihani, shida, tatizo ambalo mtu atakalione ni kubwa sana amepewa hapa duniani. Ikiwa wewe hesabu na matatizo hili, tatizo hili na hili na hili na hili, basi yatakiwa mwanzo jiangalie kwenye hili. Hili ndio tatizo kubwa. Ikiwa kuna matatizo ya Mwenyezi Mungu humpa mja wake hapa duniani, kuna mitihani humpa mja wake hapa duniani, kuna balaa humteremshia mja wake hapa duniani, ni an yamnaa lisanahu bidhikrillah, ni Mwenyezi Mungu aukataze ulimi wako uwe hauna nafasi ya kumtaja yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mwanadamu sengine hufikia katika hali hata yale maovu ayafanyayo hayana tena testi, basi tu mazoea. Huyu huyu Ibnul Qayyim akasema ladhatul maasiya tazulu wa tabqa ithmuha wa shiddatu taa tazulu wa yabqa ajruha. Yale maasi unaona raha ukifanya wewe, mwisho yataondoka ile ladha, lakini madhambi yake.
Na ile ibada unayoionea uzito na shida na tabu itaondoka, lakini itabaki thawabu zake. Sasa mwanadamu sengine huwa yuwafanya maasi, hata ile testi hapati tena, hata ile ladha haoni tena, hata ile raha, lakini ni mudmin, amekuwa addicted na yale machafu na yale mabaya. Sengine mtu huvuta bangi mpaka zile bangi kawa zimemzoea, hata hazimtii tena stimu, lakini basi ashazoea. Manake avute asivute yuko sawa sawa, lakini hakuna kinachombadilisha. Na kisia, kuzini, kufanya liwati, kufanya henda, mtu akawa saa ingine yuwafanya maasiya, ni kwamba yeye ni mudminun fi tilka almaasiya, ameshazoea, lakini la yastamtiu biha, hata hasikii ladha na yale maasia. Tatizo la yastatiu tarkuha, hawezi kuyawacha. Ala haddi ta'biri man ibtuliya bidhalika, yule alionjwa hawezi kuyawacha. Na ni kwa nini? Asema limadha la yatrukuha madama la yastamtiu biha, kwa nini asiache na yeye hasikii tena ladha? Wewe kitu hata ladha hukisikii, kwa nini uendelee? Kwa nini unywe pombe? Kwa nini usengenye? Kwa maanake saa ingine mtu hufanya kitu apata asikia raha, ingawa si raha ya ukweli. Na maadamu wewe wafanya maasiya, wala tajni min tilka almasiya illa alithma, huna unachokivuna katika yale maasiya ila ni dhambi tu, wapata dhambi, si dhambi tu. Wa khizyu nafsi lawama. Basi katika maratibu ya nafsi, nafsi ina saba maratibu. Mwanzo ni amara bisui, zenda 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 mpaka ikafika nafsu lawama. Nafsi sasa pia ya kusuta, wewe bwana, si uwatane nayo, mtu mzima wewe mpaka leo na bangi hizo, shekhe mzima wewe na utesi. Ikawa nafsi pia ya kusuta sasa, yaani mpaka lini wewe? Wewe waswali, mashallah, wasoma Qur'ani, mashallah umehifadhi Qur'ani, mashallah watoa mawaidha, bado tu una na mambo hayo, mpaka lini wewe? Hii sababu yake ni nini? Asema innahu shalalul irada, kuna kupoza mwili ukawa mwili haufanyi kitu. Kuna na kitu chaitwa katika kisaikolojia shalalul irada. Shalalul irada ni kuwa wewe huna uwezo wa kuamua, huwezi kuchukua maamuzi kabisa. Mtu kwambia bwana, kwani wewe hiyo bangi hivi sasa wasikia raha? Basi tu si uwate. Nataka ntata, kwa nini ushindwe? Tuliweza kuacha ziwa la mama, kitu kilikuwa muhimu, hatukufa. Hakuna kitu kwa mwanadamu kilikuwa very important kama maziwa ya mama wakati tukinyonya ni wadogo. Sasa hii sababu yake ni shalalul irada wa ilful maasiya, na kuzoea yale maasiya. Wal khawfu min majhulin intarakaha, waogopea jambo hulijui. Manake ya kujia katika saikolojia, nikiacha naweza, waweza nini? Hujui hilo ambalo utakalokuliwaza hulijui. Naweza kupata matatizo, naweza kupata heart attack, naweza kitu majuu. Wewe waogopa kitu hata hukijui ukiogopacho. Mara nyingi yule asiyotaka kuacha maasi sababu yake ni uoga, na anachokiogopa hakijui. Na kubwa zaidi, wa adamu yaqini, na kukosa yaqini bi anna Allah sayu'awwidhuhu, Mungu atakupa badali. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah.
Ni kukosa yakini kwamba wewe ukiliacha hili jambo Mungu atakupa badali nzuri zaidi. Si tu wayuamiru hayatahu bikhairin minha, na Mungu ataamirisha uhai wako kwa jambo zuri zaidi kuliko hilo. Lakini tunauoga. Sasa mtu huzoea mpaka akafikia hali kama yule addicted katika madawa ya kulevya. Ukamwona mtu huvuta hata hayui kwa nini huvuta, akivuta hata hajielewi kuwa amevuta, hajielewi kuwa hakuvuta. Kwa nini? Kwa sababu wafika kwenye steji ukamwona mtu yanywa pombe na halewi, mwambie mimi naweza kupiga chupa hata 50 hata hazinishiki. Si uache basi, yani ni kujipotezea, ukajiumizia maini yako, ukajipatia na madhambi ndio makubwa zaidi. Basi ana uoga na hana yakini kwamba mimi nikiacha Mungu atanipa kiliokuwa bora zaidi. Kama kuna kuwa addicted na mambo ya mukhadarati, hizi drugs, kadhalika kuna kuwa addicted na maasia na uovu wake. Sasa haya maasia ni kwamba wewe ya kuharibia akhlaqi yako, tabia yako, huna value kwa watu. Hakuna anayefanya maasi akapendwa kwa ajili yeye ni mfanya maasi, ila apendwe na waovu kama yeye. Mu'min hawezi kutajiwa mtu ambaye anajifakhiri na maasi akasema mimi nampenda sana huyu, haiwezekani. Kwa sababu mu'min ni yule ambaye kwamba man ahabba lillahi, apenda kwa ajili fihi awsaf yuhibbuhu Allah. Man lam yatakhallaq bi akhlaqin yuhibbuhu Allah la yuhibbuhu almu'min liannaka la tuhibbu illa lillah. Asojipamba kwa tabia zinaopendwa na Mwenyezi Mungu hawezi kupendwa kwa muumini, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha asemaje? Faqad istakmala al-iman, imani haikamiliki ila umpende ambaye ana mambo yapendwa na Mwenyezi Mungu, umchukie ambaye ana mambo yachukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata saa ingine utaona mtu akwambia mimi fulani si nampenda mpira wake, lakini yeye simpendi. Ule mpira utezao nampenda, lakini yeye kwa sababu gani? Ya akhi, ana tabia zake khanifi khanifi, lakini jamaa mpira yuwafanya nini? Yuwaucheza. Akishika mpira utaona raha pangine, lakini mwenye alofika daraja yule hana time hata watezao mipira, na akiangalia pangine, akiangalia huangalia ni kitu amekizoea, ni kitu akipenda, lakini tu kwamba mimi nampenda fulani au akiumia fulani nasikitika, la shauri yake naumie, kwani akipata senti yeye hunaangalia na mimi na waumie kila yeo, si shauri yao. Sasa muumini humwangalia huyu, mimi kwa nini nampenda? Kwa sababu apendwa, ana mambo yapendwa na Mwenyezi Mungu. Walilmaasi kadhalika idmanun fakaanna almudminu alaiha abdun baisun hazin, kama yule ambaye ameshazoea yale maasi ni mja mbaya mtevu mwenye astahiki asikitikiwe. Muqayyadun bi aghlalin wahamia, amefungwa kwa cheni ambazo hazijulikani cheni gani. Yeye hata ukimuuliza wewe kikupelekao haswa ukavuta hizo bangi, ukanywa hilo pombe, ukazini, ukafanya ushoga, ukafanya liwati nini, ukasengenya, hajui. Ah, basi tu bwana, shetani tu. Basi sikiliza, lakinahu la yamliku aljur'a liyuhawilu ihmalaha, hana ile maamuzi ya kuweza kusema enough is enough, basi mimi siendelei tena. Thumma i'ta'i dhahrahu lishaitan, kisha mpe maungo shetani, liyasira aksa litijahi allati yajurruhu ilayhi, ili apate atembee kinyume na shetani anavyomvuta. Sasa huyo mtu namna hii ni yule mtu ambaye kwamba ana fungu ya lile alilosema Mwenyezi Mungu, istahwadha alaihim shaitan fa ansahum dhikrullah, Tatizo la mtu kama huyu ambaye hataki kuacha mabaya, hataki kuacha machafu, hataki kupatana, hataki kuacha ugomvi, hataki kuacha kusengenya, hataki kuacha kula riba, hataki kuacha munkar, hataki kuacha kutangamana na wanawake au mwanamke kutangamana na wanaume, hataki kuacha madisko, hataki kuacha kwenda mahala pa uchi uchi, huyu istahwadha alaihim shaitan, shetani amemteza shere, fa ansahum dhikrullah, akawasahauzisha kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Ukijiona namna hii, jua wewe shetani ashakutawala, amekusahauzisha kama kuna na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu shetani amekumiliki, huwezi kufanya lolote. Hata mukabila matai dunia rakhis, hata ukilingamanisha kwamba angalau kuna maslahi wapata. Hebu aziniwa na maslahi gani? Hebu anayesengenya na maslahi gani? Hebu anayegombana na maslahi gani? Hebu anayeteta na maslahi gani? Hebu anayechuki ana maslahi gani? Atabaki huyu katika hii ni istihwadh, kutezwa shere na shetani. Fa ansahum dhikrullah, kitakacho kumsaidia yeye ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia ushetani aweza, amempa uwezo wa kuweza kutujia sisi sehemu nne. Sehemu nne Mwenyezi Mungu amemruhusu akampa na nguvu, wewe waendee hawa binadamu. Shetani alipotolewa peponi alimwambia Mwenyezi Mungu, fabima aghawaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim, kwa sababu mimi nimepotea, sio si mimi wa motoni, na mimi na wao nitawafanya bidii na wao hakuna mtu atakaye kuiona njia, nitawakalia ile njia ambayo hii ya sawa niwapoteze, hakuna. Aenda msikitini, atakaye ambaye hataki kuteta nitamtiatia. Usikubali bwana, kwa nini akufanyie mnyonge? Kwa nini bwana? Wewe bado kali mdogo, kula raha, utaketi na mke, ushatiwe na mke wa pembeni hivyo. Kisha akasema thumma la atiyannahum, kisha niwajie sasa hawa binadamu, min baini aidihim, mbele yao. Shetani ameruhusiwa aweza kuja mbele yako akakushawishi. Wa min khalfihim, shetani aweza kuja kwa nyuma yako, na hizi zina tafsiri ndefu. Wa an aymanihim, aweza kuja upande wa kulia. Wa an shamailihim, wala tajidu aktharuhum shakirin. Lakini Mwenyezi Mungu hakujamruhusu aje kwa upande wa juu. Kwa nini? Kwa sababu umeachiwa nafasi, ukiona shetani upate kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, Mwenyezi Mungu amempa ruhusa, njoo mbele, njoo nyuma, right, left, lakini upande wa juu hakumruhusu. Kwa nini? Kwa sababu alla yahula bainaka wa baina rahmatillah, asiwe shetani ni kiziwizi baina yako wewe na baina rehma Mwenyezi Mungu kabisa. Mwenyezi Mungu akamwambia, hii sehemu usije, hii sehemu ndio baina yangu mimi kumteremshia mja rehma zangu, mja akinikumbuka tu na mimi humkatisha. Idha massahum taifun minashaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Wana tadhakkaru, ai wamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo gani haya niyafanyao mimi? Janga gani hili mmejiingiza mimi? Balaa gani hili mmejitakia mimi? Akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia rehma yake Mwenyezi Mungu. Angemweza shetani akatufinika ikawa hakuna ndia, la atakujia kwa upande hunu. Wanazuoni wana tafsiri zao, mbele ni nani, kulia ni nani, kushoto ni nani, wenye kusema dunia, wanawake, watoto, mali. Unaona? Na hizi ndio zitu: dunia, wanawake, mali. Na wao wanawake sema wanaume, watoto, mali. Hizi ndio zitu ambazo humpoteza mwanadamu. Sasa anapokuwa na alaka nzuri na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameibakisha upande wa juu, Mwenyezi Mungu kurehemu, ikawa hizi zitu, Allahumma ja'al dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina, ikawa dunia umeishika hapa. Wenyewe wakwambia siku zote, an takuna safinatu fil ma falaysa bimushkili walakin ihdhar an takuna alma'u fi safina. Chombo kile jahazi ikiwa baharini haina tatizo, lakini tatizo ni ile bahari ikiwa ndani ya nini?
Na wewe dunia ukiishika hakuna tatizo, lakini dunia ikikushika wewe hapo sasa. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya mtihani tuuogope kama mtihani wa mja kukatishwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Ikiwa kuna tatizo twafaa kuliona tatizo, kila mmoja akae ajiangalie ana nafasi gani yeye katika dhikrullah. Basi ujue shetani kitu anakipigania kikubwa, fa ansahum dhikrullah, kutusahuzisha sisi kwa sababu ukiwa huna alaka na kumtaja Mwenyezi Mungu, shetani hukutawala, na shetani akikutawala khalas atakutezea kama kidede. Kidede kile kidude ambacho upewa watoto wadogo wakakitezea. Mwenyezi Mungu.